Kakaangu, naomba nisikilize. Naomba sikiliza moyo wangu. Mapenzi hayavunjwi hivyo. Mi nawezaje kuachana na Adnan kwa ghafla hivi? Hatonielewa. Isitoshe mioyo yetu tayari imesharidhiana. Please, naomba unipe muda. Nitaachana naye. Hivi wewe Kadiraka, moyo wako ni moyo wa namna gani? Yaani moyo wako ni wa kumpea kila mwanaume unamkabidhi, si ndio? Kaka Eric, ni nani ambaye nimemkabidhi moyo wangu? Na kama sio huyu? Unafurahisha sana. Wakati umenikabidhi mimi moyo wako ilikuwaje? Hivi kaka Eric ameniita hapa kuanza kunizalilisha ama ni kitu gani? Sasa maswali gani ya kuniuliza? Ni nini sasa mambo ambayo yashatokea tushasahau? Ni kitu gani sasa ina umuhimu gani ya kuanza kuyaweka hapa? Ila okay, hapa nikijichanganya katika majibu pengine ananitafutia tu sababu. Wacha niwe mpole. Nakuuliza wewe Kadi, umekuwa kahaba siku hizi? Kahaba? No, unafika mbali sana. Kama nimekuboa kwa chochote, naomba unisamehe. Naomba hii meeting yetu iishie hapa. Iishie hapa kwa kuwa wewe ndio ulioniita, si ndio? Kaka Eric, mi naona kama vile nitakuja nikuboe au uniboe. Hapana, mi sipendi nikukosee. Oh, kumbe ukweli unauma eh? Ni msichana wa ajabu sana wewe. Sijui hata kwa nini unaanza kudili na mapenzi baada ya masomo yako. Unadili na vitu ambavyo utaviona kadri siku zinavyokwenda na utaviacha. Kwani Kaka Eric, hii yote ni nini? Sababu ni nini mpaka unaongea hivyo? Mimi kuwa na mahusiano na Adnan? Hapana. Ni wewe kumkabidhi moyo wako kila mwanaume. Sasa kila mwanaume mimi nimemkabidhi nani na nani? Nani na nani ambaye nimemkabidhi moyo wangu? Wapo wengi, mimi nilikuwa mmojawapo. Ulinipenda? Nilivyotaka ukabidhi moyo wangu, ulinikubali? Uliupokea moyo wangu? Sijaupokea, na ndio maana nazidi kukushangaa wewe ni msichana wa ajabu. Moyo wako yaani unauweka danadana. Endelea kuhangaika. Mwisho wa siku hawa wapumbavu wakuumize, ndo utaijua hii dunia ni nini. Utajua, utakumbuka haya ambayo nakwambia leo. Kama kuumizwa, hata wewe pia ulisha kuniumiza, kwa sababu nilikupenda na ukanizalilisha. Mbona niliumia? Uliumia kwa ajili ya kukataliwa. Hujaumia, umempenda mtu in deep alafu aje akuignore. Okay, ushauri wako, achana na mapenzi. Soma kwanza kadi. Unahitaji ujue vizuri sana elimu ya mahusiano. Hakuna chuo ambacho kinafundisha elimu ya mahusiano. Wewe mimi naomba tu niache. Kama nitaumizwa, nitapendwa, ni mimi. Nitapitia vipindi vyote, kama vya furaha ni sawa, vya karaha, vya shida ni sawa, kwa sababu mwenyewe nimekubaliana na kuingia katika mahusiano. Sasa ni nini? Unanionea huruma? Kadi, hebu tazama macho yangu kwanza. Unaona kitu gani? Nione nini zaidi ya hasira na wivu vimekuja juu yangu? Aha, kwa nini na hasira na wivu? Nikuulize wewe ndio mhusika ambao unaweza ukasema kwa nini? Maana sikuelewi. One day utanielewa. Naomba uachane na Adnan. Moyo wangu haumpendi na unaniumiza. For what ukaumia Eric? Kabla hajajibu simu yangu ikaita. Ni Adnan alikuwa ananipigia. Akachukua simu yangu na kupokea. Kaka Eric, ni nini sasa tunapokeana simu?